Mtazamaji wa Swahili Times na kukaribisha sana kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Noreen na kama kawaida niko tayari kabisa na nakupasha na kuletea mambo ambayo yamekuwa yakifanyika duniani ya kushangaza. Na leo nakuletea nchi tano ambazo zimekuwa na tamaduni za kushangaza. Kwa hakika zinashangaza kweli kweli. Na tukianzia namba tano, namba tano ni kutoka huko nchini Brazil. Brazil bwana, unaambiwa katika kabila la Sateré-Mawé Brazil, mtoto wa kiume anapotimiza umri wa miaka 12 tu atakuwa mwanaume kamili endapo atapitia utamaduni huu ufuatao. Unaambiwa mtoto huyo atalazimika kuweka mikono yake kwenye sehemu maalum iliyowekwa siafu ambao watamng'ata kwa dakika 10. Sasa niambie wewe kama mzazi, unaweza kuvumilia hiyo? Haya, hiyo ni kutoka nchini Brazil huko. Namba nne ni kutoka huko nchini Ujerumani ambapo kabla ya ndoa nchini Ujerumani hufanywa kwanza sherehe ya Polterabend, ambapo sherehe hii hufanywa na wanandugu kwa kutupa uchafu sehemu ambayo patafanyika harusi ili wanandoa wapafanyie usafi. Na kitendo hiki wao wanakitafsiri kama ugumu wa maisha watakaoishi wanandoa. Hii ni kutoka nchini Ujerumani na namba nne hii kwa siku ya leo. Lakini namba tatu ni kutoka nchini Iran. Unaambiwa nchini Iran kama mtu atakupa kitu chochote kile, iwe kiwe chakula ama kitu kingine ama zawadi ya aina yoyote ile, unatakiwa ukatae mara tatu kabla ya kukubali kupokea, na ukifanya vinginevyo, kinyume chake unahesabiwa kuwa ni kitendo kibaya. Eh bwana, kwa hiyo ukipewa kitu, ukipewa pesa, hapana asante, hapana asante, hapana asante, ndo okay sawa. Namba mbili ni kutoka nchini Sudan. Unaambiwa nchi ya Sudan, hasa katika kabila la Latuka, kama mwanaume anataka kumwoa mwanamke anamteka. Inakuwaje kuwaje? Unaambiwa kwamba mwanaume huyo anaweza kuomba ruhusa ya baba yake na vinginevyo akikataa, basi atamuoa kwa lazima. Hii ni kutoka nchini Sudan, lakini pia unaweza ukashare na sisi ukatuambia ikiwa ni wewe ni binti uko katika hali hiyo, je, utafanya kitu gani? Na namba moja ya siku hii ya leo pia ni kutoka nchini Guatemala. Nchi hii bwana, unaambiwa kwamba kuna kanuni kwamba kila kaburi linalipiwa kodi na hiyo kodi inalipwa na kila mwanafamilia. Katika kipindi cha ukusanyaji wa kodi ya kila kaburi, ikitokea mtu mmoja kati ya wanafamilia hajalipa kodi, wanachokifanya wao wanakwenda kufukua kaburi na kutoa mwili, kisha wanaenda kuweka mlangoni kwa yule ambaye hajalipa kodi. Hii ni kutoka nchini Guatemala na ndio namba yetu ya siku hii ya leo. Mi naitwa Noreen, hii ni Sayari ya Tatu na haya ndio maajabu na mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika sayari hii. Cha muhimu ni kuwa na sisi tu ili uweze kupata mambo mengi na kujua vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika hapa duniani. Usisahau tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia kwa jina la Swahili Times. Tukutane wakati mwingine, kwa heri.